Sultan ni mgonjwa na hata huwezi sema.
Sidhani kama iko hali mbaya ya kushtua. Sultan amepata tu na changamoto za kiafya ndogo ambazo sio za kumtia mtu yoyote wasiwasi. Naweza kuongea kwa niaba ya wakazi wa Mombasa na afisi yake Sultan mwenyewe, His Excellency the Governor Mombasa County.
Unaongea kama nani? Unaongea kama nini? Wewe umeenda ukapi.
Mimi ni mkazi wa Mombasa, mzaliwa, ndio.
Sikatai, sikatai. Mzaliwa mkazi, unaongea kama nini?
Mimi naongea kabisa kama msemaji rasmi wa kaunti ya Mombasa, msemaji rasmi wa kaunti ya Mombasa.
Okay, okay. Taarifa yako kutoka Mombasa inasema ati nini nauma Sultan?
Mimi mwenyewe nimeongea na Sultan na tunaongea kila siku na ananipatia update kila siku, kila hata asubuhi ya leo nimepata update.
Ehe. Oh, so sio kitu ya ku sio kitu ya ku
Isimshtue mtu yote. Sultan yuko katika kwa zile tu normal checkups na magonjwa madogo madogo hapa na pale, isikusumbue.
Amelazwa wapi? Amelazwa wapi? Coast General, eh?
Hospitali, si ndio?
Ah.
Eh?
Hakuwa anatumia ile nafasi ku advertise Coast General kazi ambayo amefanya ndani.
Hapana, hamna, hamna. Si ndio hospitali ambapo unaweza kwenda ukapokea huduma.
Sio PR.
Ah, si PR, si PR.
Oh.
Ni kweli kazi imefanya pale.
So amelala pale mgonjwa kabisa. Na ndevu zake bado ziko tu sawa na ni mgonjwa, sura bado.
Eh, si
Sultana, sijui, sielewi kabisa.
uelewi nini bwana?
Sielewi ugonjwa wa Sultan.
Ulikuwa unataka peleke hospitali gani wewe?
Sielewi. Ni Coast General ni hospitali mzuri.
Yes, ile ni referral hospital kubwa.
Lakini alipolala pale na ile smile yake na ndevu zilizo nini sura.
Uliona mpaka Olusegun Obasanjo alimtembelea pale hospitali.
Hizo ndio sasa vitu nilikuwa nashangaa.
Ndio, Olusegun Obasanjo.
Yani Sultan ni mgonjwa.
Ndio,
Post yake ya mwisho kwa Instagram ni kama imembeba mkono Imran.
ndio, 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 ndio,
Post yake ya pili amelala hospitali. Mtu wa kwanza kumtembelea ni Olusegun Obasanjo.
ndio, ndio. Unaona ni kama ana advertise kazi aliyofanya.
Sielewi hii nini. Hii si magonjwa matajiri. Wewe unajua ukipigwa na ugonjwa mzuri hata diarrhea peke yake, uko na hata saa ya kupiga picha mpaka una post kabisa.
Eh, na unaiweka pale.
Wewe basi. Hujawahi kuwa mgonjwa wewe.
Ye mwenyewe yake ya mwisho pale akitembelewa na Olusegun Obasanjo, akaweka pale kabisa, akasema it was heartwarming to receive former Nigerian President His Excellency General Olusegun Obasanjo, who visited me in the hospital this morning. General Obasanjo is here to attend the Future Cities of Africa conference, which kicks off this afternoon at Vipingo Ridge.
Oh. Oh.
Maeneo yale pia unajua na nyumba yake ya kifahari kule Vipingo Ridge, eh?
Kwake.
Anasema I plan to join the discussion with other African leaders, which means sio mtu ambaye yuko hospitali kidogo tu, lakini anasema I plan to join, which means yani hajatatizika kiafya.
Alafu kisa usiwe unatustua na maugonjwa yako, tuambie kwa mimi ni mgonjwa sahi.
Ndio.
Si ati unajua watu wengi walistoka. Ukiona hata hiyo post, oh, uliingia hospitali lini, saa ngapi, aje? Unajua, tuambie sasa mimi ni mgonjwa, ambulance ndio inakuja kunichukua.
Ndio. Hapana. Hapana, hapana. Kwa nini?
Lazima tupe progress na ya ugonjwa wako. Saa hizi atatoka hapo hajaambia mtu.
Ndio.
Kesho watapiga picha ya mandefu hapa.
Ndio.
Sultan, tupate, wewe ni kiongozi, tupatie ratiba.
Ndio. Ndio.
Tupatie ratiba.